Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, NANDY pamoja na ALIKIBA. Mange Kimambi, NANDY pamoja na ALIKIBA. Tunafahamu NANDY bwana ameweza kutoa Da Remix ambayo bwana akamshirikisha ALIKIBA, wimbo fulani hivi mzuri kweli kweli ambao mara ya kwanza huu wimbo ameutoa NANDY ni aliwaimbia Zailisa pamoja na Haji Manara. Unaona bwana, na ndo alikuwa mshindi wa ile shindano ambalo lilitoa Haji Manara la kwamba bwana mtu wasanii wajitokeze watunge nyimbo wimbo ambao utashinda ambao wataupenda kina Haji Manara, basi watu huyo mtu ndo atashinda milioni 50. Na NANDY pia akawa ametuma wimbo wake kwa Haji Manara na ule wimbo Haji Manara akawa ameupenda na NANDY akawa amejishindia milioni 50 zake. So manake huo wimbo ulitoka kwa ajili ya Zailisa pamoja na Haji Manara, wimbo unaitwa Da. Sasa NANDY bwana ameutolea remix ambao kamshirikisha ALIKIBA na ngoma of course imekuwa ni pambe sana. Sasa hapa bwana, kitu ambacho kimekuja kufanyika Mange Kimambi baada ya kuona hivyo, na Mange Kimambi pia alikuwa anaupenda kweli kweli huu wimbo, na alikuwa anamwambia NANDY kwamba anaupenda ule verse yake ya kwanza tu, verse ya pili Mange Kimambi anasema kwamba hakuielewa, haikuwa nzuri. Unaona bwana, kwa sababu NANDY alitoka kwenye key moja akaenda kwenye key nyingine. Kwa hiyo verse ya kwanza ilikuwa sijui na key tofauti na verse ya pili. Kwa hiyo Mange Kimambi anasema kwamba yeye aliupenda tu verse ya kwanza ambayo pia watu wengi walikuwa wakifanyia challenge. Verse ya kwanza ya wimbo wa NANDY ambao ni Da. Sasa hapa bwana, baada ya Mange Kimambi kuwa ameona bwana NANDY bwana kaamua kutoa remix na amemshirikisha ALIKIBA, na ALIKIBA bwana ndo msanii ambaye anapendwa kweli kweli na Mange Kimambi. Amekuja hapa na kuwapost na kusema kwamba oh my god, OMG. Anasema nyie saa 12 asubuhi huku ndo naamka, hata mkojo wa asubuhi bado kuutoa. Nashika simu yangu nianze umbea na kutana na hili dude nyie. Anasema kwamba natetemeka mimi. NANDY na ALIKIBA, we song of the year hii hapa. Anasema kwamba haki inasema huu mwaka ikitokea nyimbo nzuri zaidi ya hii mnipige, labda atoe mwanangu Abigail Chams. Anasema kwamba ngojeni kwanza nitoe tongotongo narudi kwa mara nyingine tena. Naona bwana. So hapa Mange Kimambi anasema ikitokea mwaka huu ikatokea msanii akaimba wimbo mzuri kama huu kwa kwake ALIKIBA, wa kwake NANDY kamshirikisha ALIKIBA, anasema kwamba basi wampige watu wampige Mange Kimambi, wamuue kabisa.
Kwa 25 mabole ano ijoa
Anasema labda kuna nafasi moja tu ambayo mtu anaweza akatoa wimbo kwa mzuri zaidi, naye ni Abigail Chams, kwamba bwana ndo anaweza akatoa wimbo ukawa mzuri kweli kweli kuliko huu wa Da Remix ya kwake NANDY pamoja na ALIKIBA.
ano
Noma kweli kweli, noma kweli kweli, tali kweli kweli.
baba oh dada maliza dada kabisa.
Haya bwana, huyo ni Mange Kimambi amewapost ALIKIBA pamoja na NANDY na Ndera. Na hapa bwana, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amesema hivyo, huyo akaja akasema kwamba tupo na mapozi bwana, anasema kwamba watupumzishe kidogo. Yeye akaja akasema pia kwamba we naye, kwa sababu kwamba we nani, anasema kwamba utujumlishe na sisi hatutaki kuokota matikiti sisi. Yeye akaja akasema kwamba kuna msanii wetu mkubwa anaimba matikiti kudondoka, matikiti kudondokea. Nimelia sana ise. Yeye akaja akasema tena aimbe nini matango kupasuka. Ulitaka aimbe nini matango kupasuka? Yeye akaja akasema kwamba na usikae ukafikiri kama hiyo nyimbo inaweza kuyatoa matikiti, kwamba inaweza kuyatoa matikiti kwenye number 1 trending. Kwamba bwana, watu wanasema kwamba usikae ukawaza kwamba hiyo ngoma ya kwake ALIKIBA pamoja na NANDY Inaweza ikatoa ngoma ya kwake Diamond Platnumz Mapozi, matikiti kudondoka, matikiti kudondokea. Kwa sababu sasa hivi ndo iko namba 1 on trending. Yakaja akasema kwamba yale matikiti kudondoka, matikiti kudondokea na kuoza sijui itakuwaje. Huyu akaja akasema pia kwamba yamedondoka mpaka ameoza yote. Anasema kingi ni mmoja tu. Huyu akaja akasema kwamba lile ni jini, achaneni nalo. Litawatoa roho bure. Akaja akasema pia kwamba we naye kaa kimya mbwa wewe. Unataka tuweke mabango tukimsapoti, hebu acheni ukorofi. Yakaja akasema kwamba Rafa ALIKIBA akiimba na NANDY anajiachia sana. Hata NANDY anaonesha ushirikiano wazee. Wa kubeti hapo ni jiji tu. Huyo akaja akasema kwamba kwa sauti hiyo ya Kiba kama Muhindi plus Mapozi, yani hata mimi natamani kumkumbatia. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba matikiti vizazi da. Hasa kwamba yani kama unasema King kaua like hapa. Kama unasema verse ya matikiti ya Simba kali reply emoji yoyote kwenye hii comment. Twende kazi. Yakaja akasema Rick Ross anamtafuta Diamond atoe nyimbo. Anasema kwamba ndo habari ya mjini. Hiyo mwingine pia akaja akasema pia kwamba hii sasa ndo nyimbo ila matikiti wapeleke sokoni. Hiyo mwingine pia akaja akasema pia kwamba kwa hiyo NANDY kaona atembee na miwani zangu. Akaja akasema watu wanapenda ise. Watu kwamba watu unawapenda ise. Ila matikiti kudondokea hujayaona, ila dada yetu bwana Mange Kimambi do una wivu kweli kweli. So hapa anasema kwamba Mange Kimambi anawapenda watu hawa NANDY pamoja na Billnass, lakini hajaona matikiti kudondoka, matikiti kudondokea. Haya bwana.
Young, and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.